هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim tumefika katika sura Al-Laili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal-laili idha yaghsha, naapa kwa usiku wakati unapofunika kila kitu chenye kuonekana na kikaingia gizani. Wanahari idha tajalla, na naapa kwa mchana nao vile vile wakati unapodhihirisha kila kitu kikaonekana waziwazi. Wama khalaqa dhakara wal untha, na naapa kwa yule ambaye ameumba kike na kiume au kiume na kike. Nimeapa ya kwamba inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yatakuwa mbali mbali, binadamu tofauti yako tofauti na malipo yake vile vile yatakuwa tofauti, hamtolipwa sawa sawa. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye mwenye kutoa mali yake kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu akawasaidia waliokuwa ni wahitajia, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri zote na kujikinga na makatazo yote, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha kwa ule wema, akausadikisha kwa maneno na vitendo, fasanuyasiruhu lilyusra, basi yeye tutamwepesishia yale mambo ambayo tayari ni mepesi. Wa amma man bakhila, na ama yule ambaye amefanya ubakhili, wastaghna, na akajivuna na kutosheka kwa mali alionayo, akajiona hahitaji chochote kwa Mwenyezi Mungu, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha kwa ule wema, fasanuyasiruhu lilusra, basi yeye tutamwepesishia katika jambo ambalo ni zito. Tulifika mpaka aya ya 10. Insha Allahu taala tutaondokea katika aya nambari 11, aya isemayo wama yughni anhu maluhu idha taradda. Maana ya aya zifuatazo kuanzia aya ya 11 hiyo ambayo inamalizia mfululizo wa aya zilizoko nyuma, inamalizia wama yughni anhu maluhu idha taradda, baada an ashara ila ikhtilafi a'mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuashiria kwenye tofauti ya matendo, inna sa'yakum la shatta, ila ikhtilafi a'mali nasi, kwenye tofauti ya vitendo vya watu, fi anwa'iha, katika namna vyake mbalimbali vitendo hivyo, wa sifatiha, na sifa zake, waljazai, na malipo, alladhi yaudu ala fa'iliha, malipo ambayo yatarejea kwa mfanyaji wake. Akhadha bifasli hadha alikhtilafi, sasa Mwenyezi Mungu akawa anafanya upambanuzi hadha alikhtilafi, wa tofauti hizi za amal, wayubayinu, na akawa Mwenyezi Mungu sasa anabainisha aqibata kulli amalin minha, mwisho wa kila kitendo katika mambo hayo ambayo ni tofauti. Hiyo ndio maana yake kijumla. Al-idahu, katika maana ya wazi, maneno haya yasemayo wama yughni anhu maluhu idha taradda, ni maneno ambayo yanarejea katika fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii nambari 11, wama yughni anhu maluhu idha taradda, na itamsaidia nini mwanadamu maluhu, mali yake, idha taradda, wakati atakapoporomoka akaingia katika jahannam, mali ile ambayo bakhila wastaghna, ameifanyia ubakhili na akajivuna katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Sasa itafika wakati ataichukia mali yake. Wama yughni, na kitu gani kitamsaidia yeye, anhu, nini kitasaidia kwake yeye, maluhu, mali yake, idha taradda, wakati atakapoporomoka akawa kishaingia motoni. Istifhamu inkari, suala hili wama yughni ni suala ambalo halitaki jawabu, ni suala katika fani ya kibalagha, ni suala ambayo mtu anakatazwa usifanye hivyo, usiabudie mali. Utafika wakati mali yako utaichukia kwa sababu itakuzamisha pahala. Innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim. Kwa mfano, mtu wakati atapoichukia mali yake mwenyewe, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, hakika wale wanaolimbika mali dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha, na wakawa hawazitoi mali hizo, fi sabilillahi, katika njia za Mwenyezi Mungu. Muhammad, fabashirhum, wabashirie watu hao, biadhabin alim, kwa adhabu yenye kuumiza. Yauma yuhma alaiha, siku gani hiyo ya adhabu yenye kuumiza? Yauma yuhma alaiha, siku itakayochovywa ikayayushwa juu yake mali hiyo, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, ikawa sasa inayayushwa mali ile kwa kuunguzwa wao, nyuso zao, mbavu zao na migongo yao, na huku wanasimbuliwa kwa maneno makali. Hadha ma kanaztum lianfusikum, haya ndiyo yale mliokuwa mkiilimbikizia nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, basi onjeni raha na ladha ya yale mali ambayo nyinyi mkialimbika. Sasa hii ndio raha yake. Sasa mali itageuka iwe ni moto kwa kumuunguza mtu uso, mbavu na migongo. Mali itageuka niwe majoka, maadui zake. Hiyo mali ndio itakayokuwa. Kwa hivyo suala hili la hapa, wama yughni anhu maluhu, ni suala hili kwa hakika. Na kitu gani itasaidia kwa mtu huyo mali yake, idha taradda, wakati yeye atakapokwisha kuporomoka akafika motoni. Anadhani kwamba kule ataweza kutumia mali yake kwa kiasi alichonacho kwamba aokoke na adhabu ile, haokoki kabisa. Atatamani mmoja wao, law anna ma fil ardi law anna lahu ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu, laiti ingelikuwa ni yake yeye ma fil ardi, yaliyomo katika ardhi, jami'an yote, wa mithlahu ma'ahu, na mfano kama hayo waje mara mbili vile vile, wallahi watakuwa tayari watu laftadau bihi, kutoa fidia mali yote hiyo ili aokoke yeye kutoka na adhabu ya kiyama. Lakini Mwenyezi Mungu siku hiyo hataki fidia yoyote, anamtaka mja wake amuadhibu. Alimpa mali ile aitumie katika namna ya anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu, akakataa, akadhani kwamba mali ile ameipata kwa nguvu zake na hodari wake na akili yake. Mwenyezi Mungu alimjaribu akamfanyia mtihani tu, wama yughni. Kwa hivyo hili ni suala ambalo inkari la kumkataza mtu asifanye kitu, ai yani ayu shay'in yanfa'uhu maluhu, Ni kitu gani kitachoweza kumfaa yeye mali yake? Idha halaka, idha taradda, bimaana idha halaka wa hawa, wakati atapoangamia, wa hawa, na akaporomoka, fi nari jahannam, katika moto jahannam. Ma yughni anhu maluhu, hal yanfa'uhu almalu, wakati huo mtu anagaragara motoni, itamfaa kitu mali yake? Tofauti na kidunia. Wayadfa'u anhu alwabala, na kumuondolea yeye balalo nalo msukosuko alionao abadan. Qala Mujahid, akasema mufassir wa Qur'ani Mujahid, ai idha mata, yani atapokufa. Idha taradda, idha mata, kafasiri hivyo idha mata, sawa sawa, tafsiri vile alipa vile vile. Waqala Abu Salih wa Malik, na akasema Abu Salih na Malik, an Zaid ibn Aslama, kutoka na Zaid ibn Aslam, idha taradda fi nari, sio kwamba atapokufa tu, mpaka vile vile idha taradda, idha halaka fi nari, yote mawili sawa sawa. Yuhai, na atumie mali yake kununulia pepo, kwa sababu atapokufa itamsaidia nini mali yake na kisha kufa? Wakati ule atasema nao watu wake wa nyumbani, hali ya kuwa anakoshwa au anatolewa ndani kupelekwa kaburini, atasema ya abnai, ya ahli, enyi wanangu, enyi watu wangu, la talabanna bikumul mal, la talabanna bikumud dunya kama laibat bi, isije ikakuchezeeni na nyinyi dunia kama ilivyonichezea mimi. Lakini wanaoambiwa hawasikii wakati ule, kushakuwa na kizuizi baina ya wawili hawa, hakuna mawasiliano. Akishafumba jicho mtu kafumba, hakuna tena mawasiliano baina ya maiti na aliye hai, mawasiliano yatakayoweza kutoa manufaa, mtu kuambiwa jambo kisha likamvua katika janga, anapiga kelele sasa maiti, ya abnai ya ahli la talabanna bikum dunya kama laibat bi, isikuchezeeni na nyinyi dunia kama ilivyonichezea mimi. Laqad jama'tu lmala, mimi mwenzenu nimekusanya mali, min hillihi wa haramihi, sikujali wakati ule, nilikusanya katika halali yake na haramu yake, nikajikusanyia tu mimi, lakini matokeo yake nini? Wataraktu, nimeiacha mali hiyo. Wataraktuhu fikum, nimeacha kati yenu nyinyi, mnayo nyinyi sasa, na mimi nakwenda mbele ya Mola wangu. Wasausalu anhu wahdi amama Allah, masuala nitakwenda kupambana nayo peke yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, nyinyi hammo, na nyinyi na ngoja yenu nyinyi peke yenu. Mimi halali ile niloifanya kwa mali hiyo na haramu ile niloifanya, masuala ninakwenda kupambana nayo peke yangu, na nishakuachieni nyinyi mali mtumie. Mimi sikupata faida nayo mali hiyo, sikuondoka nayo, sikuchukua kitu, nimeacha mnafanya mtakavyo huko nyuma, lakini masuala ninakwenda kuzo peke yangu siku ya Kiyama. Kwa hivyo zote mbili tafsiri sahihi, ikiwa utaifasiri idha taradda idha mata kama alfasiri Mujahid, au idha taradda idha halaka fi nnari, hapa tafsiri inalipa sawa sawa. Atapokufa mtu mali hamsaidii kitu, na atapokwisha kutumbukizwa katika moto wa Jahannam mali yake vile vile haitomsaidia kitu. Na akasema mufasiri mwingine wa Qur'ani Sayyid Qutb kwenye tafsiri yake fi Dhilali al-Qur'ani akasema, fa idha taradda, atapokwisha poromoka mtu, wasakata, na akaanguka, fi nihayati al-atharati, katika upeo wa kujikwaa kwake. Hapa kajikwaa sana duniani, lakini kujikwaa kule kuna upeo wake mwisho. Kujikwaa ni kule kufanya maovu, hajaanguka bado, alikuwa nafasi ya kutubia alikuwa nayo bado, kajikwaa, kapepesuka, kajizuia, mbele kuna kiambaza kakamata, mbele kuna mtu kamzuia, kamdaka, lakini kuna nihayatul atharati, ukomo wa kujikwaa kule, iko wakati mtu ataanguka chini kabisa, au ataporomoka aingie kwenye kisima, ataporomoka aingie shimoni, ataporomoka mtu siku moja ajikute kishaingia katika jahannam. Katika upeo wa kujikwaa, wan inhirafati, na upeo wa kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, lam yughni anhu maluhu, Kwa hakika haitoweza kumsaidia yeye mali yake, alladhi bakhila bihi, ambayo duniani aliifanyia ubakhili mali ile. Katika jambo Mwenyezi Mungu lenye kumuudhi mtu kwamba amempa mali halafu asiitafutie pepo mali ile akaifanyia ubakhili, Mwenyezi Mungu anakasirika sana na bakhili. Albakhilu adu Allah, bakhili anakuwa ni adui sana Mwenyezi Mungu. Wakati ule kaifanyia ubakhili duniani mali, kwa hivyo lam yughni anhu maluhu. Walladhi istaghna bihi, na yule ambaye alitosheka nayo mali ile akajivuna kwayo, akaona ahitajie nini kwa mtu, wema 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 wema, kwani nataka nini kwa mtu mpaka mfanye wema? Kwa hivyo alijiweka kando na tabia zake mbaya mbaya, binadamu wote aliwadharau, akawaona si lolote chochote. Kwa hivyo istaghna bihi, alijivuna nayo mali ile akatosheka, hana haja na mtu yeye, anadhani kwamba mali yake itaweza kumsaidia mpaka endako akhira vile vile. Kadhalika na yeye vile vile mali ilimshughulisha akajitosheleza, anillahi wa hudahu, hakuwa na haja na Mwenyezi Mungu wala uongofu wake Mwenyezi Mungu, alishughulika na mali tu yeye, na kuchuma mali na kuchuma mali na yeye vile vile, na yeye vile vile, lam yughni anhu maluhu. Wa hakadha yantahi almaqta'u alawwal, na kama hivi ndivyo inavyomalizika sehemu ya mwanzo fi surati, katika sura Laili. Hapa ndio kikomo kwenye aya hii ya 11, sehemu ya mwanzo inamalizikia pale. Waqad bayyana tariqani, kwa hakika Mwenyezi Mungu amebainisha njia mbili, wanahajani, na akabainisha vile vile miongozo miwili. Yote Mwenyezi Mungu akaweka sawa sawa, hakumdhulumu mtu yoyote kwa hakika. Liljumui albashariya, kwa viumbe vyote Mwenyezi Mungu aliwabainishia njia mbili, moja nzuri na moja mbaya. Hakuwaachilia wenyewe watafute kujiongoza, aliwabainishia kwa msaada wa kuwaumba wao binadamu na kuwapa hawasi za kibinadamu, wakaonekana viumbe bora kabisa, wakajipenda sana wao. Viumbe wengine wote wakaonekana wamedhalilika, wako chini, hata nguo kuvaa hawavai. Binadamu akawa ni mzuri sana, anavaa nguo. Fi kulli zamanin, Mwenyezi Mungu akabainisha njia mbili hizi katika kila zama, wa makani, na kila pahala, ili asije akapata hoja mtu mbele ya Mola wake, mimi kwa niliko kwa ninakaa sikupata kujua mimi kheri wala shari, sikubainishiwa mimi. Waqad tabayyana annahuma hizbani, na akabainisha Mwenyezi Mungu ya kwamba hawa wawili hawa ni vikundi viwili, warayatani, na bendera mbili hizo, moja ya shetani na moja ya malaika. Mahma tanawwaat wa taaddadat alashkalu, wakati wowote inapokuwa imetofautiana na kufanya idadi ya umbile la njia mbili hizo, wal alwan, na kutoa rangi zake tofauti, wa anna kulla insani, na kwamba kila mwanadamu yafalu linafsihi. Sasa Mwenyezi Mungu atakutambia binadamu anajifanyia mambo kwa ajili ya nafsi yake, na yuko katika khiari maalum. Hakuna nguvu ambayo imemlazimisha kufanya mambo maovu wala nguvu ya kumlazimisha kufanya katika mambo mema. Anafanya linafsihi ma yakhtaru laha, anafanya kwa ajili ya nafsi yake yale ambayo kajichagulia nafsi yake. Fa yuyassiru Allahu lahu tariqahu, akishachagua Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi njia yake anakotaka kwenda. Imma ila al-yusra, imma Mwenyezi Mungu atampeleka katika wepesi, wa imma ila al-usra, au atampeleka kwenye uzito. Hayo Mwenyezi Mungu akayabainisha wazi wazi katika aya za nyuma. Na katika sura Al-Haqa Mwenyezi Mungu amesema katika kuisherehesha aya hii, wama yughni anhu maluhu idha taradda, na ifae nini mali yake kumfaa yeye wakati ambapo kishakufa au kishaangamia motoni. Mwenyezi Mungu amesema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa namna iliyokuwa si ya heshima, kwa upande wake wa kushotoni, kwa namna ya kudharauliwa, kwa namna ya kudhalilishwa, kwa namna ya kuonekana kwamba yeye ni mtu mbaya, hastahiki heshima hata ya kupewa kitu kwa heshima. Maana kumpa mtu kitu kuna heshima kubwa, na kupokea vile vile kuna heshima kubwa. Kuna kumpa kitu mtu kwa mikono miwili, kuna kumpa kitu mtu kwa heshima kubwa, kuna dharau ya kumrembelea mtu, ima kutumia mkono wa kushoto au kumrushia tu.
Bila shaka mtu pale hujihesabu kwamba amerushiwa, amedharauliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atampa mtu ishara kwamba yeye ni mtu mbaya pale atapompa kitabu chake cha matendo yake duniani kwa njia ambayo si ya heshima. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu, huyu atasema ya laitani, khasara yangu mimi, majuto yangu mimi, ole wangu mimi, lo, napewa namna hivi kitabu. Ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa kabisa kitabu changu. Iko siku hiyo mtu atakataa kupewa kitabu cha amali zake mwenyewe, kitu kafanya mwenyewe kwa hakika, maneno kayasema mwenyewe, mahala kenda mwenyewe, mikono ni yake yeye ndio aliyokamata, viungo vyake vyote vimefanya. Na kwa hakika atachukia mtu matendo ambayo kayatenda mwenyewe, hakufanya mtu, kafanya mwenyewe. Anasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingepewa kitabu changu. Isitoshe, walam adri ma hisabia, na hata nisingejua hisabu yangu ni hisabu namna gani, bora nisingejihudishwa. Ya laitaha, ya laiti hayo maisha nilokuwa nayo duniani au yale mauti nilokufa, kanat alqadhiya, ingelikuwa ndio hukumu yangu, nishahukumiwa yale mauti yale, ikawa ndo basi na kanyagwa na watu, imekuwa ni mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Hiyo ni siku ambayo yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atapoangalia mtu mambo ambayo imetanguliza mikono yake miwili mwenyewe kuyafanya. Wayaqulu alkafiru, atasema kafiri siku hiyo, ya laitani, ya laiti mimi kuntu turaba, ningeligeuka nikawa mchanga. Ubinadamu hautaki tena, fahari ya kibinadamu haitaki tena. Ikifika wakati mpaka binadamu akajidharau akajiona hana maana, bora akanyagwe awe mchanga, ufahamu kwamba hiyo siku ngumu na pahala pagumu na wakati mgumu sana. Binadamu kama unavyomjua anataka mazuri yote yamfikie yeye, ndio tabia aliyoumbwa nayo. Kila siku duniani maridadi, anataka nyingi, anataka kizuri, pakulala, nguo ya kuvaa, gari ya kupanda, alimradi binadamu namna yake anajipenda sana. Akifika pahala binadamu ukamuona na khiari kuwa ardhi ya kanyagwe, ina maana kwamba hali alionayo ni ngumu. Daqat lahu al-ardu bima rahubat, bila shaka ardhi wakati huo itakuwa kwake ni dhiki pamoja na wasaa wake. Anafika wakati mtu duniani mpaka anaiona ardhi ndogo sana. Maafa yakimfika binadamu anaona ardhi ndogo, pa kwenda hana, wa kusema naye hakuna. Bima rahubat, tena pamoja na wasaa wake, sikwambii huko tena. Ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya. Kisha aseme ma aghna anni malia. Atakiri sasa. Mwenyezi Mungu alimuuliza kabisa duniani, wa ma yughni anhu maluhu, na kitu gani itasaidia kwake yeye mali yake, idha taradda, atapokufa au atapotumbukia motoni. Na hapa anasema yeye binadamu sasa, ma aghna anni malia, haikusaidia kwangu mie mali yangu. Na kuhusu power ya ufalme pia vile vile ataiona imeshaanguka, si lolote si chochote, amebaki sasa hivi mtu wa kawaida tu. Aseme halaka anni, umeangamia kwangu mimi, sultania, ufalme wangu. Baada ya masikitiko hayo, baada ya kuvunjika moyo huko, baada ya kujuta huko, kauli itakayokuja, khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, mfungeni mapingu sawa sawa. Mkishamfunga mikono na miguu, amekuwa ni mzigo sasa kama gogo. Thumma aljahima salluhu, kisha jahannamuni mtupeni malaika. Akifika motoni, wale ambao wako motoni, walinzi wa jahannam, mkamateni. Thumma fi silsilatin, kisha katika minyororo, sabuna dhiraan, yenye urefu wa dhiraa 70, faslukuhu, mzongoresheni nao. Kwa nini? Kwa sababu innahu kana la yu'minu billahi alazim, yeye alikuwa hataki kumwamini Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Na ishara ya kutokumwamini Mwenyezi Mungu, wala yahudhu, hakuweza kujihimiza ala taami almiskin, katika jambo la kutoa mali yake kumpa chakula maskini. Kwa hivyo sasa mambo yatakuwa magumu sana kwake. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hakuna Kwake yeye hapa katika maisha haya jamaa wa kumfia mchungu akamsaidia akamwokoa, hakuna atakayetokezea pale akamsaidia. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim wala taamun, wala hakuna chakula chingine chakula yeye illa min ghislin, isipokuwa miba, usaha, vitu vibaya vibaya tu, maji yaunguzayo yenye kata maini mabaya mabaya kama myayuko wa shaba, ndo maji ya kunywa na vyakula vyenye ndo kama hivyo. La yusminu wala yughni min ju'in, havinenepeshi wala havisaidii chochote katika kuondoa njaa. Hii au hili ndio suala ambalo linachambuliwa katika aya nyingine. Atasema mwenyewe binadamu kuthibitisha leo ma aghna anni, na Mwenyezi Mungu aliuliza wama yughni anhu maluhu, atasema ma aghna anni malia. Tayib, wa idha yassarnahu lilusra, na wakati tutakapomfanyia wepesi kwenda katika mazito binadamu, fa ayu shay'in yughni anhu, tushamfanyia wepesi kwenda katika mambo mazito magumu, lakini kwake yeye kwa wepesi kuyafanya. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra, huyu tutamfanyia wepesi kwenda, asidhanie kwamba tumempenda hivyo. Madhali sifa yake ilikuwa bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra, tukishamfanyia wepesi kwenda katika mazito, basi fa ayu shay'in yughni anhu, anadhani kitu gani kitamsaidia yeye? Maluhu, mali yake, alladhi bakhila bihi, mali ambayo kaifanyia ubakhili, ala nasi, juu ya watu. Watu kapewa aishi nao, hakutupa pahala peke yake, hakuwekwa yeye na samaki sawa sawa, kaekwa na watu binadamu wenziwe, ili ashirikiane nao kimaisha. Yule ambaye yuko juu katika uwezo amtizame aliyoko chini, amsaidie. Al-aghniyau kalai walfuqarau iyali, anasema Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudusi, matajiri ni mawakala wangu tu na wale mafakiri ni kama watoto wangu wa nyumbani walionihusu mimi kuwatizama na kuwalisha. Ayali. Fa idha bakhila wukalai ala, wakifanya ubakhili wale mawakala wangu, ala iyali, juu ya watoto wangu ambao mimi ni wangu viumbe hawa, nimekuwa kama mwenye nyumba anavyostahiki kuamka asubuhi akatizama chai ataipata wapi, cha mchana kiko wapi, usiku watalala nini watu. Basi kwa hivyo al-aghniya wukalai walfuqarau iyali, fa idha bakhila wukalai ala iyali akhadhtuhum wala ubali, huwatia mkononi tu matajiri hawa, wala sijali ni nani namtia mkononi, kwa adhabu mbaya mbaya. Jinsi Mwenyezi Mungu anavyoghadhibika na kiumbe kumpa mali kesha muweka ni wakala wake, halafu akamuona mali ile haijamjali mtu, maskini ya Mungu hashughuliki naye. Basi Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu kaweka kae pamoja, kisha mambo Mwenyezi Mungu akayagawa, huyu akampa mali, mwingine akamdhikisha maisha, akampa maskini, mwingine kampa ilmu, na mwingine ameondokea ujinga, ili watu washirikiane. Mwenye ilmu ampe msaada siokuwa na ilmu, mwenye mali ampe msaada siokuwa na mali. Kuna mwingine kapewa udaktari, utabibu, amsaidie mgonjwa, hakadha. Sasa anasema alladhi, mali ambayo haitomsaidia, imsaidie nini mali ambayo alladhi bakhila bihi ala nnasi, ambayo yeye kafanyia ubakhili mali hiyo juu ya watu, walam yunfikhu fil masalihi al'amma, hakuitumia mali hii katika maslahi ya kipamoja ya umma. Kama katumia ni maslahi ya pekee yake kuridhisha nafsi yake, Mwenyezi Mungu hapataki hapo. Anataka watu washirikiane katika kutumia mali, na ndiyo maana katika Uislamu kuna zaka na sadaka kwa ajili ya kushirikiana na watu kwenye mali.
Ina maana ibada ya sala na funga na hija huwa haikukamilika ibada zote hizo mpaka iwe inaambatanishwa na ibada ya kutakasa mtu mali yake, aweze nani nafsi yake kudharau kitu alichonacho, na ni kwamba akione lolote chochote mbele ya Mwenyezi Mungu aone kwamba binadamu ni bora zaidi, hali yake bora zaidi, bora kumtizama mwenziwe kuliko nafsi yake kuiridhisha. Ama hapo kwa hakika atakuwa ndio kasalimika, afike pahala kama walivyokuwa masahaba, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wakiathiri nafsi zao hata kama wao kimewahusu zaidi kitu kile, basi mtu anajipunguzia, anajiondolea matamanio yake, haja zake nyingine za lazima, anamtazama bin adam mwenziwe. Hapo ndo Mwenyezi Mungu alipowafungulia baraka watu na akawapa kupendana sana na akawaondolea kila shida katika ardhi, walipokaa pamoja wakashirikiana katika matumizi, wakashirikiana katika mali. Hapo ndo Mwenyezi Mungu mapenzi yake yanapomiminika kwa waja wake. Wakianza tu kufanya ubakhili, basi akhadhtuhum wala ubali. Walam yunfiqhu fi lmasalihi lamma, na jambo kubwa ni masalihi lamma, maslahi ya wengi, maslahi ya watu wote, maslahi ya umma. Akitaka mtu mapenzi ya Mwenyezi Mungu hasa na ili amsamehe madhambi aliyofanya, anataka kurejea kwake, apiganie sana kufanya masalihi lamma, maslahi ya watu pamoja. Watu wanateseka na maji akawawekea kisima, watu wanateseka na ilmu akawajengea madrasa, akawatafutia walimu, walimu akawashughulikia ipasavyo, kila lenye kuhitajiwa na masalihi al-amma. Basi kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana mtu akishughulika nalo masalihi al-amma. Wa fima yaudu naf'uhu, na katika yale mambo ambayo hurejea manufaa yake ala aljamaa, kwa kikundi cha wengi. Yeye kabisa kufanya hayo, sasa mali yake itamfaa nini? Na ilhali alipewa mali ile kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, afanye masalihi al-amma na afanye mambo ambayo yaudu nafuhu ala aljamaa, ya kurejea manufaa yake juu ya wengi. Walam yushib minhu shay'a, na wala hakusuhubisha akafuatana nacho mali ile chochote, ila akhiratihi, kwenda nacho katika akhira yake, allati hiya mawdhi'u hajatihi, huko ndo pahala ambako pahala pa haja yake, atakuwa na haja na siku moja vile vile, kama walivyokuwa na haja maskini za Mungu duniani. Iko siku Mwenyezi Mungu atamuonyesha haja iko vipi, haja vipi, mtu anapohitajia anataka msaada gani? Basi kama akusaidia hapa, atafika pahala atataka msaada naye vile vile. Sasa wale wale waliowadharau atawaona watukufu na awaombe wasujudie. Wale wale waliowafukuza milongoni kwake atawaona kwamba ni bora zaidi, atawataka kuwa ni wapenzi wake, wamsaidie, wamuokoe. Wapi nafasi haitupa. Mwenyezi Mungu atamuonyesha kiumbe aliyedharau haja ya mtu, atamuonyesha siku na yeye vile vile akifikwa na haja, je, atapenda kudharauliwa vile vile? Bali watasema watu wa motoni kuambia watu wa peponi, an afidhu alaina min alma. Tazama haja ilivyo hiyo sasa, wanaomba msaada, tumiminieni juu yetu maji jama, tunakufa huku tunaangamia. Au mimma razakakumullahu, au katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzukuni huko, japo kidogo jamani, tutupieni huku huku, usaha na miba, usaha na miba, na kunyang'anyiana usaha wa mtu na miba, tutupieni jamani maji huku. Tazama haja sasa inavyosukumwa, vile vile kilipo mtu atalipo kama alivyomsukuma mtu mwenye haja, kwa utovu wa adabu, kwa matusi, kwa kumnyanyasa na kumdharau. Mwenyezi Mungu anasema waja wangu hawa, qaulun ma'rufun, neno jema, sina kitu, nasikitika, ningekuwa nacho na hivi na bora hilo, khairun min sadaqatin, ni bora kuliko sadaka yoyote, yatba'uha adha, ambayo imefuatishiwa na maudhi, masimbulizi, maneno mabaya ya utovu wa adabu. Mwenyezi Mungu anakasirika sana, maanake viumbe kaumba yeye, na yeye ndo alomweka binadamu katika hali ile, huku anajua kama anaumia, anateseka. Akitokezea mtu akamdhalilishia kiumbe chake Mwenyezi Mungu atamlipa kilipo chenye kustahiki dharau ile. An afidhu alaina min alma, wanaomba watu wa motoni kuwaomba watu wa peponi, tumiminieni juu yetu maji, au mimma razakakumullahu, au katika yale aliyokuruzukuni Mwenyezi Mungu. Qalu, watawajibu watu wa peponi kuwajibu watu wa motoni, wenzetu nyewe tunataka kukupeni msaada hivyo, lakini tunajiogopea.
Inna Allaha haramahuma ala alkafirin, viwili mnavyoviomba maji na riziki, Mwenyezi Mungu ameviharamisha kuchukuliwa na makafiri. Hivi hivi imekuwa sasa ni vya waumini hasa. Kule duniani tukichanganyika, mkila na nyie vile vile, tena pengine makafiri kwa kila zaidi kuliko waumini, lakini hapa inna Allaha haramahuma ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha vitu hivyo juu ya makafiri. Kwa hivyo hapo pahala akhira ni kwake, allati ni pahala ambapo hiya maudhiu hajatihi, ni pahala pa haja yake. Na wakati wa haja binadamu anajijua anavyohangaika, humtaka yoyote anomjua asomjua, humtaka kwamba amsaidie wakati ule, hata kama mjui atamsimamisha pale njiani. Ndio haja inavyokwenda hivyo. Wa fakrihi, na uhitaji wake, atakuwa mhitaji sana na yeye vile vile. Mambo yamegeuka sasa. Alipokuwa nacho aliwadharau waliokuwa hawana. Sasa mambo yamegeuka, pako pahala pagumu pabaya, Mwenyezi Mungu atamuingiza mtu pahala awe yeye ndo mhitaji sasa. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye aya nyingine ya Qur'ani, amesema walaqad ji'tumuna furada, kwa hakika mmetujia sasa mkiwa peke yenu mmoja mmoja. Hakuna kuja vile na familia yake, ukoo wake, wajomba zake, maami zake, mabibi zake, mama. Hapana, kila mmoja anakwenda peke yake na amali zake tu. Mwenyezi Mungu atasema nao viumbe waambie, je, mambo mmeyaona sasa? Walaqad ji'tumuna, kwa hakika mmetujia leo furada, mkiwa peke yenu mmoja mmoja, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo, kila mmoja katoka peke peke yake. Kwa hivyo wataraktum, mmeshayaacha nyuma, mmeacha nyuma ma khawalnakum, yale tuliokupeni, waraa dhuhurikum, nyuma ya migongo yenu. Hapa hayapo, na hata kama yangelikuja nenyewe pamoja yasingefaa. Mimi sipokei chochote hapa sasa hivi. Wakati wa kutumia mali umekwisha. Mali pahala pake ilikuwa duniani. Nilikwambia waja wangu maskini za Mungu hawa watizame. Nilikwambia dini hii iangalie, ishughulikie. Tazama nyumba zangu za kuabudiwa zilivyo, hali zao waumini zilivyo, ilmu zao zilivyo. So, hukufanya kitu kwa hakika, bali ulikuwa na kiburi kikubwa. Fa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Sasa kwa kuwa kapelekwa kwa urahisi kwenda katika mazito, akifika siku ya siku, kwa hakika kule kuwepesishiwa mazito, asijikadhania kama kapendwa, ndo katoswa katika janga baya. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Aya hiyo ikaendelea, wama nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka'u, wala siwaoni pamoja na nyinyi wale washirika wenu vile vile ambao mlijigamba kwamba ni washirika wenu, watatoa msaada wa kuombeeni. Haulai shufa'auna inda Allahi, hawa ni waombezi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, hatuwaoni hapa leo kutokeza. Hebu natokeze, halafu watoe kauli zao zikubalike hapa tuone. Kila kitu kimekatika. Laqad taqatta'a bainakum, umekatika uhusiano baina yenu. Wa dhalla ankum ma kuntum taftarun, na yamekataa yote ambayo mkiazua nyinyi, yamekataa yote. Sasa hivi yamekuwa yamepotea. Dhalla ankum ma kuntum taftarun. Baada ya aya hii ya 11 tunaingia sasa katika sehemu ya pili ya sura ambayo ni kuanzia aya ya 12 mpaka aya ya mwisho nambari 21. Hiyo sasa ni sehemu ya pili. Imegawiwa sura hii katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hiyo, sasa inakuja sehemu ya pili. Lakini kabla ya kuendelea, wakati wa adhana ya Isha umeshaingia, kwa hivyo adhana al-Isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Sehemu inayokuja sasa ni sehemu ya mwisho, kifungu cha pili cha Surat Al-Lail. Na kabla ya kuingia katika sehemu hii, tukusanye kwanza ile al-maana al-jumal, al-maana al-jumali, maana yake kijumla aya hizo zinazofuatia sasa hivi kuanzia 12 mpaka aya mwisho 21. Maana yake aya hizi kijumla, yani baada an bayyana subhanahu, baada ya kubainisha Mwenyezi Mungu aliyetakasika, anna sa'ya al-khalaiqi, Ya kwamba juhudi ya viumbe mukhtalifun fi nafsihi, iko tofauti katika nafsi yake juhudi hiyo, wa aqibatihi, na mwisho wake vile vile. Baada ya Mwenyezi Mungu kubainisha hayo, wa arshada ila anna almuhsina, akaongoza Mwenyezi Mungu ya kwamba mtu mwema fi amalihi, katika matendo yake, yuwafikuhu Allahu ila a'mali albirri, Mwenyezi Mungu atamwafikisha kuelekea katika matendo mema, madhali mtu amekuwa ni mtenda mazuri katika amali yake. Ndo pale ilipokuja fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra, Mwenyezi Mungu hutia nguvu kumsaidia mtu kumpeleka katika wepesi. Tokea hapo ni wepesi, basi kwa hivyo humwepesishia. Wa anna almusia, na Mwenyezi Mungu akabainisha ya kwamba yule mtenda maovu fihi, katika amali zake, yusahiru lahu alkhudhulana, humwepesishia vile vile kule kuangamia, kuachwa mkono, kuingia katika tabu. Sasa baada ya hayo, ardafahu, amefuatisha sasa nyuma yake anakuja maneno annahu a'dhara ila ibadihi, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameondosha udhuru kwa waja wake, ameondosha udhuru kwa waja wake. A'dhara ila ibadihi, ameondosha udhuru kwa waja wake, bitaqdimi albayani, kwa kutanguliza bayana, alladhi, bayana ambayo tankashifu maahu, inaweka wazi pamoja na bayana hiyo, inakaa wazi bayana hiyo, a'malul khairi, vitendo vyema vinakuwa wazi kabisa, washari, na vibaya vinakuwa wazi kabisa. Kwa hivyo hakuna udhuru kwamba mimi nilikuwa sina habari, hakuna udhuru kwamba mimi nilikuwa hivi nilikuwa hivi. Mwenyezi Mungu kabainisha kwanza njia zote mbili, jamian zote. Wawadaha, na akaweka Mwenyezi Mungu asabila, njia iliyo wazi, amama kulli salikin, mbele ya kila mwenye kufuata njia. Wadaha sabila, Mwenyezi Mungu si ya kulaumiwa. Akishafika mtu pahala pabaya kama motoni, akishaharibikiwa, wakulaumiwa amjue nafsi yake, wakulaumiwa amjue kamtii shetani, shetani mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu hakika amefanya kila analohitajia mja wake. Alipomleta duniani alikuta kila kitu kiko sawa sawa. Hapa sasa tutaingia katika falsafa ambazo ni jawabu tena kwa mara nyingine kwa wale wanaokuja wakachanganyikiwa katika mambo ya kwamba Mwenyezi Mungu ameumba, kisha halafu kuumba kwake anafuatishia adhabu kwa viumbe na kaumba mwenyewe. Na katika nguzo ya imani kuna sehemu inasema kuamini mtu kheri yake na shari yake, uwezo kuyafanyia hayo watokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na watu wabaya katika dunia hii wanaoharibia watu mawazo yao kwa kuambia hayo mambo. Tazama imani yako ilivyokuwa kibubusa hii sasa. Uwezo wa kheri yako na shari yako huna kontroli nao, uko kwenye kudra ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Halafu unakwenda kuadhibiwa kwa kitu ambacho huna uwezo nacho, kwa kuwadhanisha watu kwamba maovu wanayoyafanya ni nguvu maalum ya lazima na huwezi kuepukana nayo, lazima ufanye. Kwa hivyo hiyo ni dhana batil. Hapa Mwenyezi Mungu katika aya zitakuja sasa, patakuwa na falsafa ambayo itamtosheleza mwanadamu mpaka akinai ya kwamba anafanya mambo kwa khiari yake. Kuna pahala Mwenyezi Mungu analazimisha, ukipenda usipende. Pahala hapo Mwenyezi Mungu hatakutia katika lawama pindipo hukutekeleza, pindipo hukufanya, manake lazima ametumika, uwezo utakuwa huna. Na pako pahala Mwenyezi Mungu amekuachia nafsi yako tena baada ya kukusaidia kwa kukupa hawasi maalum, nyenzo, zana, kakutimizia barabara, hakuna upungufu. Ndipo alipokuachilia akakupa khiari. Pale alipokuwa anaona hapa hapa mfai khiari, ameamua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na hapo mja hatiwi lawamani. Kama nini kwa mfano? Kama kwa mfano wewe kuja duniani si khiari yako, Mwenyezi Mungu ameamua uje. Ikiwa njia uliokuja duniani ni za halali za baba na mama, au wakati mwingine njia zenyewe za makosa, makosa si yako wewe, hulaumiwi wewe. Kama kuna makosa waliosababisha kuja duniani wewe bila ya ndoa, basi hao ndio wenye lawama. Lakini wewe kuja duniani katika njia ambazo Mwenyezi Mungu kishaamua uje duniani, kishaamua, huwezi kupinga.
Na yule aliyeamliwa kwamba asifike hai, akae tumboni mpaka miezi 9 kwa mfano, siku ya kuja duniani ndo siku yake ya mwisho, karibu aje duniani, anaondoka duniani tumboni kabisa. Mwingine miezi 4, mwingine 3, mwingine 6, mwingine hivi. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamua na hatotiwa mtu lawamani. Kwa nini usifike duniani uhai wewe? Kwa nini? Kakwambia nani ufe? Hapana wakulaumiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kadhia yake hiyo. Urefu wa mtu hatulaumiwa kwani kwa mrefu wewe. Ufupi wa mtu sio wenye kuulizwa. Rangi ya mtu ya kimaumbile si yenye kuulizwa wala haishughulikiwi. Atashughulikiwa mtu kwa mambo ambayo ni khiari yake kuyafanya, kachagua.